Yeah.
Mambo yanaenda kabisa.
Mambo yanakwenda brother, na tuko vizuri, tuko wazima na ndio maana tuko hapa.
Yeah.
Naam.
Mji wetu una baridi sana huu.
Ndo pametulea, ndo nyumbani, baridi tumeizoea, kwa hiyo tunaishi.
Nyama sana.
Naam.
Mara ya kwanza pia hapa The Big Cabins ndio eh?
Yaani sio tu mara ya kwanza, lakini pia kwanza kabla ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Nimeingia vituo tofauti tofauti, lakini jamani, ofisi nzuri, mbarikiwe sana.
Yeah. Unyama sana.
Ya, kabisa.
Big time. Umefeel fresh kabisa au vipi eh?
Yaani as usual anasema wenyewe.
Bana, wakati napita pita kwenye kucheki project zako YouTube pale, BASAGA nikakutana na ngoma nyingi sana ambazo umeshawahi kuzifanya za hip hop, lakini pia singeli,
Naam. Ndio. Genge langu hiyo.
genge
Inaitwa genge langu hiyo.
sio moja.
Umeisikia kumbe ile?
Mimi mbona nimekuta kama singeli mbili hivi.
Yes, hiyo nyingine kuna bondi yangu nilimwimbiaga, anaitwa Saidi Bwanga, yes.
Okay. Sasa nikawa napiga hesabu kwamba da, inawezekanaje, unajua mshikaji kutokea kwenye rap mpaka kwenye singeli, unajua kuna makilomita mengi hapo eh.
Yeah.
Kama ni kwenye kuchange sound, yani umeswitch yani kinoma noma yani.
Tunafanya hivyo kwa sababu unajua ili watu waweze kukuamini, hasa ukiwa unajiita mwanamuziki au msanii, lazima wewe unaweza kupiga miguu yote.
Mm. Yeah.
Mi pia nina nyimbo zangu chorus nimeimba mwenyewe, tena nimeimba vizuri tu.
Okay.
Na mpaka mtu ukimwambia kama nimeimba mimi ambaye nina rap au nafanya hip hop au nafanya muziki aina tofauti tofauti hawezi kuamini.
Mm.
Na ndio maana pia hata wewe brother yangu umeona hiyo singeli, umeamua kuniuliza kwamba dai inakuwaje, inawezekana vipi, lakini kwa uwezo wa Mungu tunaweza na kila kitu kinakuwa sawa kama hivyo yani.
Okay.
Na lengo ni kuwashangaza watu kama hivyo.
Yeah. Kwa hiyo ya kwanza ilikuwa inaitwa Genge, alafu ya pili ilikuwa ni kwa ajili ya kumsupport mshikaji wako.
Yes, unajua ndondi zinatoka Uswazi kwa huko sasa ambako tunaishi.
Ah.
Kwa hiyo ukipiga singeli hata siku dogo anapokuwa anapanda jukwaani, mambo yanapokuwa yanaenda inakuwa amsha amsha kubwa.
Mm. Yep.
Hatari sana. Kwenye kusapoti hapo pia kuna mdundo ule nimeona wa EF.
Yeah. Na hiyo ni singeli pia sasa. Tumerudi tena Ihefu, tumerudi tena.
Ilikuwaje? Walikucheki bwana BASAGA itisha au ukaamua tu kushow love like support?
Hapana, unajua watu wengi wanaaminigi mimi naweza kurap tu. Kwa hiyo wanaamua kufanya vitu tofauti ili pia kuongeza na aina ya watu ambao unajua muziki uko hivi. Kuna mtu anaweza kawa anapenda hip hop tu, singeli hapendi, au anapenda R&B tu, hip hop hapendi, au anapenda hip hop tu, taarabu hapendi. Kwa kama wewe una uwezo wa kutafuta mashabiki, inabidi upige miguu yote ili kuwateka. Anayependa singeli akisikia hip hop atapenda, akisikia genge langu atapenda, akisikia ile ya Saidi Bwanga atapenda, anayependa hip hop akisikia Safari na Mawenge atapenda, akisikia Unikumbuke na Nurueli atapenda, akisikia Nipo Njiani na 20% atapenda.
Mm.
Anayependa nyimbo nyingine hizi za kawaida akisikia Kijana wa Afrika na Mrisho Mpoto atapenda. Anayependa mambo ya kiimani, zile nyimbo za tunasema inspiration, akisikia kama hii Kabla Sijafa atapenda, na mambo mengine kama hayo.
Yeah. Noma sana.
Yeah.
Ina maana wewe uliamua tu kuchapa na EF.
Sio tu niliamua kwa sababu yule msemaji wa Ihefu Peter Andrew ni rafiki yangu. Kwa hiyo nilivyoona kipindi tume drop kutoka ligi kuu kwenda championship, alafu tukapanda msimu unaofuata pia, nikasema bwana sio kitu kidogo, ngoja nitishe.
Ah.
Kwanza ni wasupport ma brother zangu, ni support nyumbani, pia ni support timu yangu ambayo inatoka nyumbani. Ndio
Okay.
Ah.
nikaamua kutisha, yes.
Hata mimi swali langu pia lilikuwa hapo, kwa nini imekuwa ni Ihefu na sio labda Yanga, sio Singida Big Stars, sio Simba?
Au Simba.
Kwa sababu Ihefu inatoka ambako mimi ndiko ambako yani nimejitambua nikiwa niko kule Mbarali, Rujewa, Usangu huko.
Umeona eh? Mm. Yeah.
Mimi kule nimesoma kule, kuna shule inaitwa Ihanga nimesoma kule, inaitwa Rujewa Day nimesoma kule.
Mm.
Kwa hiyo Mungu akaja akatubariki tukapata timu ya ligi kuu. Nikasema sio kitu kidogo kufanya, kama hivi inakuwa kumbukumbu.
Okay.
Yes.
Lakini pia bondia ni bondia gani umesema? Naona kama familia sana.
Anaitwa Saidi Bakari Bwanga.
Saidi Bakari Bwanga.
Bondia moja mzuri sana.
Mabondia familia sana nini mshikaji wangu. Naona pia Ras pia amekupa company, si ndio?
Sasa hizo habari za Rasi hizo tutaziongea baadaye kidogo.
Eh.
Rasta nina habari naye kubwa sana.
Yeah.
Ah.
Rasta Mtwasi baba Ibu wa Makambako,
Mm.
Yeah.
achana naye. Kwa hiyo Saidi Bakari Bwanga ni rafiki yangu, anatoka kambi ya B Combination, iko Mbagala rangi tatu.
Okay.
Nilipenda, unajua mimi nisiwe muongo bro. Mimi nikiwa napenda mtu kitu ambacho anafanya kama ni kizuri, mimi namsupport.
Mm. Yeah.
Hata yeye pia nilimfanyia tu, nilifanya audio akiwa yeye ajui, alafu siku ya kushoot nikampigia simu tukaenda kwenye gym yao. Ndio maana ukiangalia hata hiyo video tumeshoot kwenye gym yao.
Yeah. Okay.
Yes, kwa mtu ambaye anaweza kuangalia YouTube ni Saidi Bakari Bwanga, wimbo unaitwa Champion Saidi Bakari Bwanga.
Mm.
Nimewaimbia wengi, nimemwimbia Habibu Pengo, nimemwimbia Seleman Bangaiza, lakini pia Labda tu niweke exclusive.
Mm.
Kuna mdogo wangu anaitwa Debora Mwenda.
Yeah.
Na nataka nimfanyie jambo.
Okay.
Yeah.
Basi sawa. Sasa projekti zako binafsi ambazo ukiachana na hizo ambazo umewabless washikaji, kumekuwa na gap kubwa sana yani.
Ndio bro.
Yani gap limekuwa kubwa kutoka kwenye ngoma ya mwisho ambayo uliachia. Sababu ni nini? Au kuna issue gani ambayo inaendelea behind?
Sababu ziko nyingi. Sababu ya kwanza, unajua muziki ni biashara. Kwa hiyo huwezi kukurupuka kufanya biashara yako kuwapelekea wateja wako kama huna mtaji.
Okay.
Yes, kurekodi ni hela, kama kushoot hivyo ni hela, kutoka nyumbani kuja kufanya interview la FM pia ni gharama, unapanda kama sio bajaji, pikipiki, maanake ni hela.
Yeah.
Kwa hiyo kama huna mtaji huwezi kufanya. Kwa wakati mwingine pia nachelewa kuachia project kwa sababu mimi sipendi kukurupuka. Mimi sifanyi nyimbo za trending.
Okay.
Mimi huwa napenda kufanya best song hata kama isipokuwa hit song. Lakini siku yoyote, miaka yoyote, mtu akikaa akisikiliza aseme da, kuna jamaa alikuwa anaimba, aliimba wimbo fulani. Yes.
Kuna moment ambayo ushawahi kupitia labda katika tasnia yako ya muziki mpaka ukaamua ukachukia kabisa kwa nini unafanya muziki na ilienda mbali labda ulitamani hata kuacha. Yaani moment ngumu ambayo huwezi kuisahau kwenye muziki wako ukasema
Kwenye kutafuta moment zipo, kila mtu kwenye mapito yake ya utafutaji zipo, lakini sikuwahi kufikiria eti kwamba niache kabisa. Hapana.
ila kupumzika.
Mimi naamini Mwenyezi Mungu amenijalia kipaji ili niwaimbie watu. Sio kwamba eti nikiacha maana yake hata Mwenyezi Mungu ambaye amenipa kipaji nitakuwa namkera au namkufuru au namfanya kama aone kwamba alikosea kunipa kipaji. Mimi brother, kupumzika kuna aina mbili.
Kupumzika.
Unapokuwa unachelewa kuachia kazi, watu wanatafsiri kama umepumzika. Lakini mimi nakuwa sijapumzika, mimi nakuwa najitafuta. Na kama unafanya kazi huwezi kupumzika. Kama unajua kabisa ninachokifanya kuna sehemu kitafika na nitafanikiwa, kupumzika kusiwepo. Labda kama tu ile kurefresh kwamba nimefanya kazi nzito, nivute pumzi kidogo, alafu niendelee. Sio kwamba eti ni quit kabisa kwamba bwana miaka mitatu minne, hapana. Mimi ukiona nimechelewa kuachia wimbo, ujue nina changamoto tu za kawaida za hapa na pale ambazo kila mtu anapitia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kuna project ambazo umeshai kutumia gharama kubwa sana kuzitengeneza. Kwa mfano tukirudi kwenye track ambayo tulisikiliza hapo, ngoma ambayo umefanya na P Mawenge lakini pia Centano. Inawezekana ndio track ambayo ulitumia pesa nyingi kuikamilisha hii collab ama?
Asante sana brother yangu kwa hilo swali. Sijawahi kuulizwa sehemu yoyote.
Yeah.
Hakuna wimbo ambao niliufanya kiurahisi katika nyimbo zangu zote kama huo wa Safari.
Okay.
Yaani wimbo niliufanya, unajua mpaka una feel. P Mawenge sikumpa hata shilingi 100.
Yeah. Sure.
Centano ni kabisa, naongea ukweli na yeye anasikia.
Yeah.
Sikumpa hata shilingi 100. Alafu pia hata siku ya video, siku ya kushoot, director ametudirect kwamba tutashoot location sehemu fulani, na yeye nikamwambia ili atukute. Lakini yeye ndio nilimkuta pale katangulia amekaa na tusubiri.
Okay.
Yaani katika tu ambacho kufanya nao kazi nika relax ni P Mawenge. Centano pia hata kwenda studio kurekodi huo wimbo wamefanya maproducer wawili, ABMP na Centano mwenyewe.
Yeah.
No, watatu na Ton Breeze. Kwa hiyo siku ya kwenda kuingiza chorus ya hiyo ya Safari, Centano alinipeleka studio kwa gari lake.
Okay.
Una feel hicho kitu?
Kipi ambacho kimesababisha washikaji wakawa humble sana kwa
Mimi nisijisifie au nisiongee, mimi naishi na watu vizuri bro. Kwa hiyo unajua mtaji wa kwanza ni kuishi na watu vizuri.
Okay.
Tunafanikiwa kwa sababu tunaishi na watu vizuri.
Live.
Yes. Alafu unaweza hata matajiri wengi duniani unaosikia wakubwa wanafanikiwa kwa sababu ya mwili tu wa mtu.
Okay.
Kuna mtu tajiri bilionea kwa sababu ya macho yako tu. Ana kiwanda cha miwani.
Sure.
Kuna mtu tajiri kwa sababu tu ya sikio lako, anatengeneza earphone. Kuna mtu tajiri kwa sababu tu ya kidole chako, rangi za kucha. Kuna mtu tajiri kwa sababu tu ya pua yako, perfume. Kuna mtu tajiri kwa sababu tu ya vitu kama hivyo, kwa sababu ya mwili tu wa mtu. Kwa hiyo lazima uheshimu mtu ili kila kitu kiende sawa.
Okay.
Yes.
I got you.
Yeah.
Sasa bana, ulikuwa unataka kuzungumza eh?
Unajua kuna wakati na check check nimeona message fulani kama watu wamezidandia sana. Zaidi ya mbili, afu ukishaona watu wawili wanauliza swali moja.
Yeah.
Kuna mtu akisema Basaga, kukufahamu kwetu hapa mjini Makambako, kati ya hao wa rap tena wameandika Owen na TGWAN, ni yupi ambaye unamkubali sana hata siku moja unatamani pia mpige naye kazi?
Okay. Nitajibu swali hili kwa asilimia. TGWAN nampenda kwa sababu hata wimbo wake wa kwanza siku ana rekodi, mimi ndo nilienda naye studio.
Wa kwanza kabisa yani.
Kuna wimbo wake wa kwanza na mimi ndo nilimpelekea redioni.
Alifanyaga ile cover ya Rihanna akiwa na nani?
Yeah.
Alifanya ile, alitumia beat chorus na verse ya pili alifanya jamaa mmoja anaitwa Geoffrey, mdogo wake na kaka Bryson Kivuli na Brown.
Okay.
Yes, ndio wimbo wao wa kwanza walikuwa wanajiita wa kutokelezea. Kama sio 2008 basi na 9.
Kitambo hiyo, way back.
Hiyo ngoma alifanya producer Jero. Studio ilikuwa Jero Tati kwa Kivavi.
Jero Tati. Yeah.
Kwa hiyo TGWAN ninampenda na ninamheshimu kwa situation hiyo. Mdogo wangu Owen FlowKiller nampenda kwa sababu mbili au tatu. Ya kwanza dogo ana adabu sana huyu. Yeah, ana adabu. Alafu kuna siku pia tulikuwa tunaongea vitu tofauti tofauti na nini. Nikajua yes, kama ndo kuna hivi na hivi na hivi dogo atafika mbali. Ila kwenye swala la kurap na kuchana, kila mtu ana uwezo wake. Yaani sawa na mtu muulize eti kati ya chips kuku na chips yai, wewe unapenda nini? Ikiwa vyote ashawahi kula.
Umewajibu vizuri sana, maana nimeona mtu wa kwanza kauliza na mtu wa pili nikasema au kuna za chini chini labda au hivi nao hauna mazungumzo nao vizuri.
Yeah. Yaani nitakuwa mtovu wa nidhamu. We toga machanika.
Basi sawa. Kwanza leo kuna project ambayo umekuja nayo hapa, si ndio eh?
Yeah.
Ni brand new joint ambayo utaisikiliza. Lakini pia umetuambia kwamba kuna mchongo na Ras.
Ndugu yangu Rasta.
Bwana Erasto eh.
Bwana huyu bwana ndugu yangu bwana tumetoka naye mbali. Yeah, mpaka kuna siku nilikuwa na perform sehemu moja, kuna mambo ya ngumi ngumi ya.
Yeah.
Yeah, akaniambia mdogo wangu we, hebu ongeza nguvu, fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa nini sikuongeza nguvu nikawa na kupush? Yes, hata hapa pia akaniambia mdogo wangu we, hebu sababu pale mimi ni nyumbani na tuko tujapata ishi nao vizuri.
Yeah. Yeah.
Hebu tukatambulishe ngoma.
Sure.
Kwa anakwenda kama manager Brother Rasta.
Okay.
Na mheshimu na mpenda.
Manager.
Nice.
Manager kabisa.
Kabisa nakubali. Sawa, na hiyo track pia inabidi tuisikilize, si ndio?
Yeah. Hiyo kabla sijafa.
Kabla sijafa hiyo.
Kabisa ndo mradi wetu mpya.
Tuambie kwanza kuhusiana na hiyo ngoma kabla sijafa na nini.
Kabla sijafa ni wimbo wangu mpya, nimekaa kimya muda mrefu kidogo. Ni wimbo wangu mpya ambao nimekuja kuutambulisha nyumbani, watu wausikilize, ndugu zangu wa El Olama FM wanisikie. Unaitwa Kabla Sijafa, nimefanya na 16 kaimba chorus, alafu verse ya pili kafanya Saigon.
Okay.
Yeah.
Sasa kabla hatujaisikiliza hii track, inabidi tupige story kwanza kwa sababu na time yetu najua haitoshi. Kuna vitu ambavyo muhimu sana mimi kuvifahamu.
Yeah.
Au washikaji zetu pia kuvifahamu eh.
Ndio.
Mimi natamani kibidi leo tufunge nayo kabla sijafa.
Tutafunga nayo.
The Big Cabin tunaizima tena kabla sijafa kwake BASAGA.
Yeah.
Kwenye hiyo track umesema umeshirikisha 16 lakini pia Saigon.
Na Saigon.
Hawa washikaji wote hawa wameshaacha muziki wa kidunia tunasema.
Yeah. Yeah.
Imekuwaje kuwaje yani wako ndani kwenye hiyo track? Ni kwamba ilifanyika back in the days ama?
Hapana, huo wimbo hauna hata kwa haraka haraka hauna hata mwezi toka nimeufanya. Yes. Na Saigon ni brother yangu, naishi naye vizuri, 16 pia.
Yeah.
Na umefanya maproducer wanne. Producer wa kwanza anaitwa Echo Scout, producer wa pili anaitwa Master Keys, producer wa tatu anaitwa Franco yuko Dodoma, wa nne anaitwa Ebiduka.
Okay.
Yes, kwa hiyo Saigon hajaacha muziki, ila tu kuna mambo alikuwa anayapitia, mambo ya kidini na nini. Kwa hiyo kwa sababu ni brother yangu naheshimiana naye, na akaniambia kama unafanya wimbo tufanye wimbo wa aina fulani. Na of course nilivyokuwa na approach na nilikuwa nishaandika mashairi yangu.
Yeah.
Kwa nilivyokuwa na rap ili na yeye akaandike, akaniambia kama ni wimbo wa aina hii mdogo wangu, kama uko sawa, kama uko tayari, twende sasa hivi.
Okay. Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo Saigon ukiachana na kuwa ustadhi sasa hivi kwenye music bado yupo.
Kwenye muziki
Hiyo ni exclusive unatupa wewe, si ndio?
Au inategemeana na aina ya mziki unaompelekea.
hapana, tena itakuwa ni vizuri nikiliongea.
Eh.
Saigon muziki hajaacha. Sema kwenye yale mambo ya kidini, of course ndio alikuwepo, alikuwa anafanya kazi kituo fulani cha imani yake, lakini sasa hivi nilikuwa naongea naye jana, sasa hivi kwenye muziki amerudi rasmi.
Yeah. Okay.
Yeah, na ana project kama 4-5 kazifanya kwa Cheese and Brain.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo noma sana kabisa.
Noma sana hiyo.
Kwa hiyo tukae mkao.
Nimsemee tukae mkao na atarudi. Unajua ni kweli alikuwa ustadhi kabisa. Kuna sehemu moja panaitwa Kisemvule. Yeah, alikuwa na msikiti kabisa kila kitu na nini.
Kisemvule, yeah.
Lakini unajua maisha na changamoto nyingi.
Kabisa.
Yeah, mwezi wa pili alifiwa na mkewe, shemeji yangu Mama Fatma. Kwa hiyo mambo yakawa mengi. Kwa hiyo unajua tuishie tu hapo. Lakini kwenye muziki yupo na anarudi, na pia nina project nyingi nimefanya naye, kwa hiyo tutazitoa tu. Kwa hiyo kwa kifupi amerudi na pia anarudi kwenye media.
Ah, okay.
Yeah.
Nice.
By the way, nimeona umefuatana na Rasi.
Naam.
From what I know, Rasi si ndo alikuwepo kwenye ngumi ya mwisho, si ndio?
Yeah.
Eh, bwana.
Na of course anadili sana na masuala ya mapambano na nini.
Mm.
Nilikuwa nakusikiliza hapa kwa makini, umesema kwamba pia unatoa ngoma za kuhusiana mabondia, ikiwemo unataka kumfanyia, is it Deborah?
Ndio dada. Debora Mwenda mdogo wangu kabisa.
Yes, Deborah Mwenda
Naam.
Mm.
ambaye ni zao letu hapa.
Kabisa.
Rasi ni meneja yako?
Ukiacha niseme tu ndio, pia ni brother yangu.
Mm.
Ndio, kwa sababu Rasta mimi nimetoka naye mbali sana.
Okay. Mhm.
Mimi wakati nakaa Makambako, mimi nilikuwa kinyozi.
Mm.
Rasta ndo alinifundisha kunyoa.
Okay.
Ah, okay.
2009 na 10 hapo.
Mtu wa maana sana Rasta.
Yaani mitano tena kwake.
Yeah.
Okay.
Yeah. Na yeye pia alikuwa na ofisi ya design hiyo.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kuna muda pia tulikuwa labda kidogo unajua kuna ile delaying ya customers ile, mnakuwa mko peke yenu, tunaweka sabufa tunachana hatari.
Yeah.
Okay.
Noma sana.
Lakini nashangaa brother sasa hivi kaamua kuwa bondia, kaacha muziki.
Mm. Sema tunafahamu Ras ni mtu mbadi pia
Yeah.
Yuko vizuri.
kwenye michano eh.
Na ninachomshukuru pia naye anapiga miguu yote. Yeah, kama hivyo mambo ya biashara zake zingine hizo gym na nini, boxing, kwa hiyo yuko poa.
Eh. Mm. Yeah.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko wazima wote, kila siku tunakutana.
Mm.
Kwa hiyo tunasema amin.
Mm.
Sasa unajua kwa nini nimekuuliza?
Ndio.
Kwa sababu nimegundua maybe kwa sababu ya ukaribu wako na yeye ndo unakufanya, unajua hata sisi mazingira ambayo yanatuzunguka maybe kila siku ndo anatufanya tufanye vitu fulani.
Kabisa.
So wewe kuwa na hiyo una motivate kutunga ngoma zinazohusiana na mabondia na nini ni kwa sababu uko naye karibu, au hizo ni idea zako tu, au zia zinatoka kwake?
Hapana. Hapana, sio idea zake, ni idea zangu.
Eh.
Mimi huwa nafanya kwa mapenzi.
Mhm.
Rasta ni brother yangu ambaye mimi kwanza nakuja Makambako, kuna brother yangu anaitwa Benny RJ.
Mhm.
Wako pamoja pia ni marafiki. Kwa hiyo nikiwa nakuja hapa lazima wanipokee wao.
Okay.
Sio kwa sababu ya ukaribu. Unajua maisha ni nini wanasema ni safari.
Mm.
Na ili muende sawa na watu lazima muwe mna ile combination nimesema.
Okay.
Huwezi kusafiri peke yako. Lazima muwe wengi ili mfike mbali.
Sawa sawa. Mm. Ukiwa unakuja, so Basaga sio mtu wa Basaga ni mtu wa wapi?
Mimi nimezaliwa zamani mkoa wa Iringa ulikuwa unaitwa hapa Makambako ulikuwa unaitwa Iringa.
Iringa pia.
Sasa mimi nimezaliwa Wanging'ombe.
Aha.
Ambao sasa hivi ni Njombe. Na nimekulia Rujewa Mbarali ambao kule ni Mbeya.
Mhm.
Sasa si mimi Mtanzania tuseme.
Hey, huo mchanganyiko hapo.
Mimi mtu wa nyanda za juu kusini.
Mm. Yeah.
Okay.
Makambako nyumbani, Iringa nyumbani, Njombe nyumbani, Mbeya, kote kote, Rujewa, Ubaruku, wapi kote yani.
Yeah.
No.
Na Tanzania yote ndio nyumbani kwetu.
Okay.
Ndio maana nasema sina budi kuwashukuru kwanza Mungu na wazazi kwa kunilea nimekuwa kazi kazi.
Yeah.
Leo nachuja na kamua tui wali nazi, mitaa isingenitambua hilo lipo wazi. Baba anatoka akirudi mambo yaeleweki, watoto ball boys, mama kipa, dada beki. Mechi zote familia yetu ilishinda njaa na ndoto pekee niloitimiza ni kufika da. Nimekuzwa kwa visepe sio kwa diaper, akili na malengo, shabaha na mlenga sniper. Nimelala room na wadogo zangu nimebarehe, kula pilau ilikuwa mama kialikwa sherehe, asubuhi makande chai labda dogo ugue. Ndo maana napambana sana dunia inijue. Waulize Makambako na Rujewa kuhusu hii, wao ndo wananipa mbinu nikifeli plan B. Asante Mungu leo misuti kama jongwe, na nikitoka bili zote nazilipa, sio kinyonge.
Noma sana, noma sana.
Yeah.
Sasa mwanetu, time yetu imekata sana na nadhani tutatafuta siku tuweze kupiga story zaidi kwa sababu kuna vitu ambavyo tunatamani kuvifahamu kutoka kwako, au sio?
Asante brother yangu, na Mungu atujalie uzima, kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah.